Nimewaita hapa kutangaza jambo letu la kilele cha mashindano ya dunia. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Jumapili iliyokuwa mbele yetu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024 ndiyo itakuwa fainali ya mashindano yetu ya dunia. Hivi ninavyozungumza, wadau washiriki katika mashindano haya, majaji wameshaanza kuingia katika nchi ya Tanzania. Kwa unyonge kidogo, mwaka huu tunaingia katika mashindano haya, kwani kwa mara ya mwanzo baada ya miaka 31 tunamkosa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye ndio alikuwa mlezi wa mambo haya. Na kiuhakika katika miaka 31 Mzee Ali Hassan Mwinyi alihudhuria katika mashindano haya kwa muda wa miaka 29 mfululizo. Miaka miwili tu alikosa marehemu kuhudhuria katika mashindano haya katika miaka 31. Amependa Mwenyezi Mungu, amempenda zaidi na amemchukua mzee wetu. Mwenyezi Mungu amrehemu na ijalie kabri yake iwe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin ya Rabbi.
Mashindano ya mwaka huu tunataraji yatakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na ushiriki uliopatikana katika mashindano haya. Mashindano yalishirikisha washiriki zaidi ya 35. Zaidi ya 35 walishiriki kutoka katika nchi 25 duniani. Baada ya mchujo wa kwanza ambao ni ule mchujo unaofanywa akiwa nchini kwake kutumia mitandao, washiriki waliobaki hivi sasa ndio ambao tutakaokwenda nao ni 22. Tunasema 22 kwa sababu ndio waliopita. Hatujui kadari ya Mwenyezi Mungu itakuwa vipi, lakini tunataraji washiriki 22 ndio ambao watakaoshiriki katika kilele cha mashindano haya. Wana mvuto mkubwa kwa sababu wengi kati ya hao wameshiriki katika mashindano tofauti ya dunia na kufuzu. Kwa hiyo tunataraji mashindano yetu ya mwaka huu yatakuwa na mwelekeo uliokuwa mzuri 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 sana. Mashindano ya mwaka huu yana vionjo. Miongoni mwa kitu muhimu kitakachofanyika ni ile semina ya kimataifa ya majaji wanaohukumu mashindano ya Qur'ani Tanzania. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kupitia tunzo zake za kimataifa za Qur'ani tukufu zimeweka katika miongoni mwa matukio yatakayoambatana na fainali hizi semina maalumu ya majaji kupewa uwezo na mbinu za kuhukumu mashindano ya Qur'ani yaliyokuwa katika levo ya kimataifa. Kuna majaji bobezi waliotoka duniani huko ndio ambao watakaosimamia zoezi hilo. Zoezi hilo likiambatana na utumiaji wa vyombo vya kisasa. Mashindano ya siku hizi yanatumia vyombo vya kisasa. Kwa mara ya mwanzo tumewasiliana na wenzetu wa umoja wa mashindano, umoja wa wanaandaa mashindano ya Qur'ani duniani, na wamemtuma mwakilishi maalum akiwa na vyombo hivyo ili kuja kusimamia zoezi hilo. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi ndiyo kutakuwa na semina hiyo. Nitumie fursa hii kuwapa habari vijana wanaojihusisha na kujaji wawasiliane.
Na wale ambao wanaosimamia masuala ya mashindano kwa ajili ya ushiriki. Mashindano yetu yatakuwa chini ya ugeni rasmi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika mashindano yetu haya. Kuna zawadi za kutosha zinazoendana na levo ya kimataifa ambazo zilizokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya hawa washiriki ambao watakaoshiriki katika mashindano yetu haya. Makundi ya mashindano yako mawili ya Qur'an. Kuna vijana waliokuwa wasiozidi miaka 25. Hili ni kundi moja. Lakini kuna kundi la vijana wadogo watachuana wao kama wao, ni vijana wasiozidi umri wao usiozidi miaka 10, kutoka maeneo tofauti ya ulimwenguni watashiriki katika kuyapamba mashindano yetu haya tunayokwenda nayo. Lakini tumeshaanza kupokea ugeni kutoka maeneo tofauti. Hivi ninavyozungumza, wageni wa Russia, Urusi wameshafika, wageni wa Saudi Arabia wameshaingia, wageni wa Libya wamefika, wengine hivi sasa wanapokelewa airport, wageni wa Kuwait na maeneo tofauti ya dunia wakija kuhudhuria katika mashindano yetu haya. Tunatoa mwito kwa jamii ya Watanzania kushirikiana nasi katika mashindano haya kwa kuhudhuria, kufika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Kwa wale watakaokuwa wako mbali na maeneo ya Dar es Salaam, mashindano haya yataonyeshwa live na TV tofauti. TV tofauti zitaonyesha mashindano haya live, na tutaziweka wazi TV hizo wakati munasibu ambapo utakapokuwa umefika. Tunatoa mwito kwa wapenzi wa Qur'ani, kwa wadau wa Qur'ani, katika mwezi wa Qur'ani tushirikiane kuienzi Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashindano ya mwaka huu yana kionjo cha adhana. Hizi adhana hizi, kuna mabingwa wa adhana kutoka maeneo tofauti ya duniani wanakuja kushirikiana na Watanzania hapa kuweza kumtafuta bingwa wa kuadhini katika mashindano haya. Hili nalo vile vile ni miongoni mwa jambo litakalokuwepo siku ya Jumapili. Kitaifa tumewekeza zawadi kubwa kabisa. Mwaka jana, mwaka juzi, mshindi wa kitaifa tunampa nyumba. Mwaka huu mshindi wa kitaifa ana nyumba. Huyu Mtanzania zaidi ya kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, lakini yeye kashajidhaminia kwamba yeye ana nyumba yake kamili kabisa. Kwa hiyo kijiji kinaendelea, anapata nyumba mshiriki na mshindi wa Kitanzania. Na karibuni tu tutakuja na surprise moja ya namna kulitanua zaidi hili jambo. Hapa sio wakati wake munasib. Baada ya Ramadhani tutawaita kuona namna gani tunaongeza wigo katika kuliendea hili jambo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mtoro Bakari, nami pia ni miongoni mwa waratibu wa mashindano ya kuhifadhisha Qurani Tanzania. Binafsi nina mambo mawili. Moja, niwaalike Watanzania wote mje kuhudhuria mashindano haya siku ya tarehe 31, siku ya Jumapili. Lakini jambo la pili vile vile niwaombe, tumuombee dua sana mzee wetu Sheikh Othmani Ali Kaporo kwa kazi hii aliyoifanya toka mwaka 92.
Ya kuwalea na kuwahamasisha vijana wahifadhi Qur'ani akiwa na umri mdogo. Leo hii anatamka hadharani anataka kuwakabidhi jeshi hili la uandaaji wa haya mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kwa pekee, kwa namna moja ama nyingine, kuna haja ya Watanzania kumwombea Sheikh Uthmani Ali Kaporo dua kwa kazi hii ambayo ameifanya. Amehamasisha taasisi nyingi kabisa. Leo Tanzania tunaona mataasisi mengi wanaandaa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.